Lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country, the whole world. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu, hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, polisi kazi yao ni kusaidia magun, wahuni, wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi, na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema hapa jameni, wachaneni nayo. So leo hii tena tukiwa hapa, tulikuwa tumeongea na ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas. Hata kwenda kwa maombi tear gas. Na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North. Uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo. Wanajua kwa mfano ile contest, kama kuna wale watu ambao pengine hawakuridhika, wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo hii tabia kila wakati kujaribu kuhujumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, we want them to know they know, they know. Hii team nimeona wakijigamba kwa magazeti leo kwamba ati wanatengeneza sasa coalition ya 2027. Kwanza watapasukia huko katikati. It will not work. Mtaona maajabu. So kuandaa wananchi wa Kenya kwamba they look stronger na wajue bado Gen Z hawakujitokeza. I think Gen Z walikuwa wanafikiria, wanaona itakuwaje. They are still biding their time because they are aware of the voter suppression, they are aware of intimidation and the voter bribery. By the way, ijulikane hata hapa hapa Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mumbuni, na ndio tuliambia watu wetu hizo pesa kuleni tu, lakini muwafunze funzo ile walitumia Mbeere North, because we know this is also complete misuse, and we are going also to clearly indicate which ministers were participating at that level, okay? Kucampaign openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba, vile ambavyo katiba inasema if you are public officer at that level huwezi kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hivyo we are looking at all this holistically. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya kwamba sisi Tumeamini na tunajua kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na vile Mungu anapenda Kenya hii, William Ruto atakuwa one term. Wanasema hatuna agenda, anasema hatuna agenda. Agenda tulionayo ni heavy, deep. Tulisema mara nyingi, wizi wa affordable housing huo tutakomesha. A very solid agenda item kwamba there will not be overtaxation in this country, kwamba wawekezaji watatoka nchi za ng'ambo wakijua kwamba William Ruto na zakayo yake, uzakayo wake ameenda nyumbani, so that this country can be attractive to the international investment climate. Mambo kama hayo. Tukisema kwamba tutakomesha corruption, it is serious. It is a very serious agenda. Ufisadi vile umeonekana wazi wakati wa this by elections. Huo ufisadi wa Ruto utampeleka yeye nyumbani. Tukisema nchi hii inatawalwa na makateli, makateli wameonekana waziwazi. Huwezi kuwa nchi ya demokrasia ambayo inatawala na wahuni. Hakutakuwa siasa ya wahuni Kenya hii. Kukimbiza watu usiku atiwaweke ndani useme they are organizing goons and you are the chief organizer of goonism. Kwa hivyo mambo hayo tutayaweka wazi. Nataka kuwapatia wananchi wetu wa Kenya all the hope. Keep hope. Nothing, even anything collectively. Hapa Wiper Patriotic Front ilishinda. Even in Narok tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai. Tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Spika Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi, na ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye vile vile. Speaker, I don't know what has happened to my brother Wetangula. Awachane na mambo ya kusimamia wahuni, ajitokeze huko haraka sana. He is still a person I respect, but hiyo maneno ya Chwele na kule kwingine, we want to tell him to run away as fast as he can. Tumeshinda. Hata moja chama ya Martha Karua alikuwa amekubali ameshindwa, ameshinda mpinzani wake akaja amesalimu amri, Ford Kenya in Hola. Kwa hivyo kwa wingi.